Haleluya. Swali la kwa nini? Kwa nini? Na msiombe kizembe sana. Mimi nina Mungu anajua ninavyomuulizaga maswali na huwa anapataga majibu. Nikiuliza najibiwa. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Haleluya. Yesu asifiwe. Nimesema huu ni utangulizi. Nimeanzaje? Nimesema tuna nini? Shida ulionayo ni nini? Kifungo ulichonacho ni nini? Huna nyumba, bado una swali, kwa nini huna nyumba? Sawa eh? Huna watoto, bado una swali, kwa nini sina watoto? Na mwenye majibu haya ni aliye juu, na amenituma kukupa jibu kwamba utavukaje. Kwa hiyo utaona watu wakifunguliwa hapa, utaona watu wakiponywa, utaona watu wakivushwa maeneo mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameamua kuachilia majibu ya watu waliolia muda mrefu kwamba ni lini itakuja hii semina, na waliomba mpaka tukafika. Na mimi nataka kusema Bwana amesikia kilio cha watu wa Osha. Haleluya, haleluya. Umejiandaa sasa kupokea majibu ya Bwana. Hebu ongeza makofi mengine mengi kwa Yesu Kristo. Inawezekana nisijibu mengi, lakini nikajibu kwa ujumla wake. Yaani kuna kitu kinachojumuisha. Alafu hapo ndipo tukapotokea swali la kwa nini. Kwa nini? Hivi naona jibu swali la kwa nini? Wangapi wana maswali maishani mwao? Wenye maswali mikono juu kama una maswali. Mimi sihangaiki na asiye na swali. Wewe upe una maswali maishani mwako, mikono juu. Haleluya. Wewe uliye na maswali, mgeukie mwenzako mwambie majibu yamekuja. Wakati wana wa Israeli wakiwa Misri, tunaposoma kitabu cha Kutoka, hiyo imeanza tu kama utangulizi, Kutoka ile sura ya kwanza na ya pili, utaona walimlilia Mungu baada ya kupata mateso mengi chini ya mfalme ambaye alitokea, ambaye hamjui Yusufu wao, na Yusufu amekufa. Hali ilikuwa ni mbaya sana. Aliinuka mfalme asiyemjua Yusufu. Kwa kutokana na mateso walikuwa na swali, kwa nini tunapitia hapa? Kwa wakaingia kwenye maombi, na hakuna maombi mazuri kama yale yaliyotengenezwa na swali kwa nini. Haya ndio maombi mazuri. Kama hayajafikia hapo, hayajawa maombi mazuri. Hello. Walipolia, Mungu alipoona maswali, kwa nini Mungu, angalia, wametutumikisha na mizigo yao, wametutwika, tunafanya, tunapiga matofali mengi, hawatujali, yani wamefanya maisha yetu kuwa uchungu. Mungu tunaomba, una nini? Tunafanyaje? Tunatokaje? Mungu, kwa nini haya? Ni lini tutatoka hapa? Unajua Mungu akamtokea Musa alikokuwa kumwambia, Bwana, sasa jitengeneze, vua viatu vyako, nikupe maagizo, nenda kwa wana wa Israeli ukawaambie nimekutuma, niko ambaye niko. Haleluya. Ukifika kwa Farao mwambie niko ambaye niko amenituma, yaani niko ambaye niko, kwamba awaachilie watu wangu wakaniabudu na kunitumikia. Lakini akasema na wana wa Israeli waambie mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nimekuja kuwajibu, nimesikia kilio chenu, nimeona mateso mnayoyapata watu wa Hoshani. Bwana akasema nimeona, kwa hiyo nimeshuka, waambie. Na mimi nasimama kama Musa hapa nikija kusema kwamba Bwana amesikia kilio chenu, Bwana ameona taabu, Bwana ameona mateso yenu, naye amenituma nije nilete majibu ya kwamba saa ya kutaabika ni mwisho, lazima mtoke utumwani mwende kwenye nchi yenu ya uhuru. Haleluya. Yesu asifiwe. Sasa mgeukie mwenzako muulize, hivi swali ni kwa nini? Kwa Nini uko hivi? Mwangalie usoni. Na mwingine amenuna, muulize hivi, kwa nini umenuna? Maana hiyo nayo inahitaji majibu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mgeukie tena muulize, mtikise kidogo, mwambie kwa nini lakini? Kuna nini? Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hilo ndio tulilonalo. Sasa nianze na swali kwa nini ambalo ndio litatembea kwenye mapana na marefu yake. Lakini kabla sijaanza kwa nini, naomba ufungue Luka 4:18 na 19 pale, na naomba mtu mmoja ashike mic asome Luka 18 na Luka 4:18 na 19. Anayeweza kuisoma ili tuanze sasa kujibu maeneo fulani fulani hapa. Luka 4:18. Shika mic. Nafurahi sana, huyu ndiye mzee aliyenikaribisha hapa kanisani wakati uliopita, lakini leo ni mchungaji. Ndio. Ndio. Soma 4:18, 19.
Amen. Tasoma katika jina la Yesu. Luka 4:18, tasoma katika jina la Yesu kama ilivyoandikwa. 18. Anasema, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. 19. Na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Asante sana. Haleluya. Yesu asifiwe. Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wa maskini habari njema, kutangaza uhuru kwa wafungwa, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana. Kuna watu wawili utakaokutana nao hata kanisani utawaona, na njiani utakutana nao, kwenye mikutano mbalimbali utakutana nao. Lakini nataka kusema kuna kwa nini uko ulivyo. Kama umefungwa, maana yake kuna roho. Sasa nianzie hapo, niseme yale matatizo yako yote kwa ujumla wake, hiyo ni roho. Hiyo ni roho. Mgeukie mwenzako mwambie hiyo ni roho hiyo. Mwambie kama wewe una chuki chuki, hiyo nayo ni roho ulionayo. Mwambie kama unanisengenyaga hata leo umejiandaa kunisengenya, hiyo nayo ni roho. Yaani mwenye hii roho tu. Haleluya. Yesu asifiwe. Ni roho. Sema roho. Maana yake mgonjwa ni roho. Ukimwi ni roho. Umaskini ni roho. Tajiri ni roho. Haleluya. Kwa hiyo nikikuangalia unavyoenda, mimi nakusoma, nasoma roho iliyo kwako ni ipi. Sasa mgeukie mwenzako muulize, wewe una roho ipi? Hello? Hata wewe unayesinzia ibada ni roho. Mgeukie mwenzako kama ameanza kurembua. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama adui anataka kuyafunga maisha yako, anatuma roho kwako. Pengine una roho ya madeni. Ndio maana Unapenda kukopakopa sana, hata kama unazo utaenda mahali unakopa kwa sababu una hiyo roho.